Bwana asifiwe. Mimi mwezi juzi hapo nimenusurika kufa Dodoma hapo. Nimefunga na kuomba siku 3 kavu basi. Natoka kwenye maombi, siko chuoni. Nikamuomba principal ruhusa niende nikale hotelini, akaniruhusu nikaenda. Nafika nikaagiza juisi ya miwa. Wakaniletea juisi hiyo na chakula. Kinafika chakula nikanywa juisi. Namaliza juisi, chakula kikafika. Kama neema, mmoja wa wahudumu wa ile hoteli, tena dada wa Kiislamu, akaniangalia akasema, "Hii! Astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wewe ni mchungaji Katekela?" Nikasema ndio mimi hapa. Akageuka, akaanza kulia. Akaja akanipapua kile chakula. Kachukua lile kikombe la juisi kalipapua. Kwa nini umekula wewe? Kwa nini umekuja juisi? Akaanza kuondoka kwa hasira. Mimi si nikajua anani harasi kwa sababu labda sifai kula hapo. Sijui kinachoendelea, nikaenda kumshitaki kwa meneja wake. Kumbe huo mchongo umetoka kwa meneja. Nikamwambia meneja, mnanifanyia nini? Mnanichukuliaje? Kwani mimi sifai kula hapa? Meneja wakamwita yule dada, piga. Piga, wakamfukuza na kazi. Kwa hiyo kaka malipo, nikasema silipi maana sijala, nikaondoka. Nimefika kwenye gari yangu ile, naingia na washa gari, nikaona mtu anagonga kwenye mlango. Akishusha kioo na cheki ni yule dada. Ananiambia, kaka, pole kwa yote niliyokufanyia, ila sikumaanisha vile. Ila naomba uende hospitali sasa hivi, maana umekunywa sumu. Nikasema acha uongo wewe. Akanionyesha simu ya hivi ya kufukuza shida. Akafanya angalia na cheki hivi, message inaeleza muamala wa milioni 2. Chini ya muamala kuna picha yangu na waliotuma wamesema ni huyo hapo. Akaniambia, kaka, sina ushahidi zaidi ya huo, nenda hospitali unakufa. Juisi uliokunywa ina sumu na kile chakula kilikuwa na sumu. Nikajiuliza nimefanya nini? Upendo wa wengi utafanyaje? Nikapuuzia, nikafikiri utani. Ilikuwa ni jioni saa 1, nikaenda nyumbani nikalala vizuri. Kuamka asubuhi nikaenda darasani.